Natakasa giza ambayo inaweza kumwandama mtoto huyu anapokaa katika madhabahu akiwa ametulia pamoja na wazazi wake, mtoto awe wa kisirani, asumbue, magonjwa mwingie katika jina la Yesu. Riswi laana ya ukoo ambayo inaweza kumwandama mtoto huyu, awe mtoto ambaye hana afya, nami nakataa katika jina la Yesu. Riswi koma za wanadamu, macho mabovu, watu ambao hawakusoma vizuri, nakataa katika jina la Yesu. Riswi magonjwa ya kichwa, magonjwa ya miguu, magonjwa ya kifua katika jina la Yesu. Riswi kwa mamlaka niliyopewa na ibada ya African Divine Church, nambatiza mtoto Adrian Precious Shamala kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa liseme amen.
Amen.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ninakushukuru, ninakuinua mchana wa leo, wewe ni Bwana. Huyu ni mtoto ambaye ni malaika, ako mikononi mwako, amekubali kuwekewa wakfu Yesu Kristo, namkabidhi mikononi mwako, mkatakase, ukamwinue, ukaweze kumpa afya mzuri, akasome hadi ng'ambo, akasaidia watoto hadi kanisa. Nasi tunasema ni asante Yehova. Giza ambayo inaweza kumwandama, imletee udhaifu, imletee magonjwa, nakemea katika jina la Yesu ikapate kushinda.
Shindwe.
Takasa mtoto huyu, umbariki, anaposoma asome na amani. Anapo hata nyonya matiti ya mama yake, Baba akanyonya na amani Yehova.
Ndio.
Isena giza Yesu Kristo kaweze kuondoa.
Ndio.
Anapoendelea na masomo yake akasoma hadi ng'ambo, Yesu Kristo akaweze kuinua watu wako wa ukoo, nasi tunashukuru jina lako mfalme wa ajabu. Lile ambalo sitaweza kuomba Baba, wewe ukaniombee. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu.
Amen.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nimemrejesha mtoto katika mikono ya wazazi wake, ukambariki, ukamlinde, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu.
Amen.